Bwana. Sasa wanapenda wanawake bwana. Kwa hiyo jambo la mwanzo tuwape muda. Takuwa tayari inshallah. Jambo la pili wanasema kumkea. Kumkea ni kumtunza. Jambo la pili kumkea ni kumtunza. Sheikh, wakati kumjali mwanamke, na kumjali mwanamke ni jambo lililosisitizwa. Kumjali mwanamke ni kumpa matunzo yake, ni kumvisha mwanamke, ni kumlisha, ni kumnywesha. Ni dhulma kubwa leo wanawake ndo wanatulisha sisi. Baba, mke wako anahangaika, anasafiri kwenda huku na kule, yeye ndo anatafuta riziki. Hapana, si sawa. Inatakiwa kila mwanaume amnyweshe mkewe pale anapokunywa yeye, amvishe. Wanawake wengi leo ukiwaona wamependeza, wamejipendezesha, hawajapendezeshwa. Hii ni dhulma ya wazi na ni makosa ya wazi. Lazima mwanamke aingizwe kwenye matunzo. Mwanamke anunuliwe mambo yake ya ndani, ipatikane kama kuna uwezo wa friji, ipatikane makochi kidogo, mashuka mawili matatu, nguo za kubadilisha. Mtunze mke wako, hakikisha umtunze. Mwanamke anachohitaji ni matunzo. Nitakupa kisa kimoja. Kuna bwana mmoja alimuoa mwanamke kijijini, akamleta mjini, akamfuja, akamchakaza kweli kweli. Sasa yule mwanamke akiwa anakaa na baba kama yule, kuna jirani yake mwanaume akapita ule mtaa, akamuona yule mwanamke, kumtizama, akasema huyu mwanamke ni mzuri, lakini amekosa matunzo. Baba asomtunza mke wake yoyote achukue hili hapa. Yule bwana